Inawezekana unaingia hedhi yako vizuri, unahesabu siku zako vizuri, lakini unajikuta ujauzito kuingia inakuwa ni ngumu. Unabaki na maswali, kwa nini naingia hedhi vizuri, nahesabu siku za hatari, nashiriki tendo, lakini sipati ujauzito? Mambo haya ukiyaona kwenye siku zako za hatari, fahamu kuwa kupata ujauzito inaweza kuwa ni vigumu sana. Jambo la kwanza, kuwa mkavu sehemu za siri kipindi ambacho upo kwenye siku zako za hatari. Hii inaashiria kwamba mayai yako hayapevuki. Pamoja na kuwa kwenye siku za hatari, unapokuwa mkavu ni kiashiria mojawapo cha kwamba hauwezi ukapata ujauzito kwa urahisi. Jambo la pili ambalo linaweza kupelekea kuwa ni ngumu kupata ujauzito ni pamoja na kupoteza kabisa hisia za kushiriki tendo la ndoa. Yaani upo kwenye siku za hatari, umetoka period let's say siku 5, lakini unakuwa hauna hisia za kushiriki tendo la ndoa au hauna matamanio ya kukutana na mwanaume. Hichi ni kiashiria mojawapo ambacho kinaashiria kwamba sio rahisi kupata ujauzito. Lakini vile vile kama una dalili za mirija ya uzazi kuziba, unapata maumivu ya tumbo upande wa kulia ama kushoto, unatoka na uchafu uchafu sehemu za siri, maumivu ya kiuno, inaweza ikawa ni ngumu kupata ujauzito. Kama ni mwanamke unasikiliza video hii na huwa unatafuta ujauzito kwa muda mrefu, lakini huenda dalili hizi huwa unazipata, basi tafuta tiba kwanza, usitafute ujauzito ili iwe rahisi kupata huo ujauzito. Natumaini.